Hii ni taarifa kwa umma ambayo inatolewa na Kamati ya Maadili ya Kitaifa kutoa ufafanuzi kuhusiana na adhabu aliyopewa mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kumekuwa na tafsiri isiyokuwa sahihi kuhusu adhabu iliyotolewa na Kamati ya Maadili ya Kitaifa jana tarehe 2 Oktoba mwaka 2020 dhidi ya mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Antipas Lissu, kwa baadhi ya watu kutaka kuwaaminisha umma wa Tanzania kwamba mgombea huyo ameadhibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ukweli ni kwamba Bwana Lissu ameadhibiwa na kamati ambayo inajumuisha wawakilishi wa vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi wa kiti cha rais. Hivyo basi, wajumbe 15 kutoka vyama vya ADA TADEA, CUF, SAU, UPDP, Chadema, Chauma, CCM, NCCR Mageuzi, DP, UMD, ACT Wazalendo, NRA, Demokrasia Makini, ADC na AAFP ndio waliotoa adhabu kwa Bwana Tundu Lissu. Aidha, kamati pia ina mjumbe kutoka serikalini na mjumbe kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ni mwenyekiti wa kamati. Ifahamike kwamba katika kikao hicho kulikuwa na mawakili wawili nguli kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliosimama kutetea hoja ya Bwana Tundu Lissu, na walisimama mbele ya kamati kujibu hoja zilizokuwepo na kudai kwamba Tundu Lissu na Chadema ni vitu viwili tofauti. Kwa kuzingatia adhabu zilizoainishwa katika kanuni ya 5.11 ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020, mgombea huyo amepewa adhabu ya kutofanya kampeni kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 3 Oktoba mpaka tarehe 9 Oktoba. Hii ina maana kwamba haruhusiwi kufanya kampeni zake yeye mwenyewe wala kwa ajili ya mgombea mwingine awaye yote. Endapo mgombea huyo atadharau uamuzi wa kamati na kufanya kampeni, atambue kuwa kamati imepewa mamlaka ya kuelekeza makosa mengine kwenye vyombo vingine kadri itakavyo inafaa kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 5.7L ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020. Ikumbukwe kuwa kipindi cha uchaguzi sheria nyingine za nchi hazijaacha kufanya kazi. Kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushauriana na vyama vya siasa, serikali imeandaa maadili ya uchaguzi na kuweka utaratibu wa kutekeleza maadili hayo. Kwa mara ya kwanza maadili yalipewa nguvu ya kisheria mwaka 2010. Maadili hayo yaliandaliwa tena mwaka 2015 na mwaka huu wa 2020 vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu vilishiriki kuyaandaa na baadaye kuyasaini maadili hayo mnamo tarehe 27 Mei 2020. Sehemu ya 5 ya maadili ya uchaguzi inatoa mamlaka ya kuunda kamati za maadili kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya rufaa. Wajumbe wa kamati hizo hupendekezwa na vyama vya siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama ilivyoelezwa jana katika taarifa ya kamati, malalamiko dhidi ya mgombea yalipokelewa na katibu mkuu wa Chadema ambaye alipewa taarifa kwa maandishi kwa kuzingatia utaratibu ambao tume na vyama vya siasa walikubaliana tangu awali. Inashangaza kusikia Bwana Lissu akidai apelekewe taarifa yeye mwenyewe kinyume na taratibu zilizowekwa, huku akisahau kwamba tarehe 24 Septemba Aliletewa malalamiko ya kukiuka maadili na chama cha SAU na alijibu malalamiko hayo bila kuinua hoja ambayo ameibua kwa kipindi hiki. Kwa kuzingatia taratibu tajwa, tume hupeleka taarifa kwa katibu wa chama husika kuhusu tarehe ya kuchukua fomu za uteuzi na kurejesha. Tume haimpelekei mgombea mmoja mmoja taarifa, na wagombea kwa kupitia makatibu wakuu wa vyama vyao hupokea taarifa na kujitokeza kuchukua fomu na kuteuliwa. Pia tume si mtunzaji wa anwani binafsi za wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi. Tume inawasiliana na katibu mkuu na si vinginevyo. Hivyo madai ya Bwana Lissu kwamba hajapokea taarifa ya malalamiko mpaka leo ni uongo. Chama chake kilipokea taarifa na malalamiko na barua husika ziliwafikia zikimtaja kwa jina lake yeye mwenyewe. Barua ya katibu wa maadili ilielekezwa kwa katibu mkuu wa Chadema kwa kuwa yeye ndiye aliyemdhamini na kumtambulisha Bwana Tundu Lissu kuwa ni mwanachama na mgombea wa kiti cha rais kupitia Chadema kwa mujibu wa matakwa ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza che ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ifahamike wazi kuwa kamati ilifikia uamuzi baada ya majadiliano baina ya walalamikaji na wawakilishi wa Chadema, chama ambacho kimemdhamini mlalamikiwa. Hivyo alipewa taarifa na haki ya kusikilizwa. Adhabu inatakiwa kutekelezwa kwa kuwa imetolewa na chombo chenye mamlaka ya kisheria na kwa kuzingatia taratibu. Mgombea wa kiti cha rais kupitia Chadema anatakiwa kuheshimu na kutekeleza adhabu hiyo kama ilivyotolewa. Aidha, mgombea amelalamika kuwa malalamiko ya kukiuka maadili ya uchaguzi dhidi ya vyama vingine hayatangazwi kama ya kwake. Huu ni upotoshaji wa makusudi, kwani kanuni ya 5.11 c ya maadili ya uchaguzi inaainisha kutangaza jina la chama au mgombea aliyekiuka maadili kama sehemu ya adhabu. Swala la Bwana Tundu Lissu limetangazwa kwa sababu ni sehemu ya adhabu aliyopewa na kamati. Kamati si Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bali ni chombo kinachoundwa na vyama vyote vyenye wagombea wa kiti cha rais kikiwemo Chadema. Asanteni kwa kunisikiliza.